بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، درسنا في هذه الليلة في السيرة النبوية من كتاب نور اليقين في سيرة سيد المرسلين للشيخ محمد بن عفيفي الباجوري المعروف بالشيخ الحضري رحمه الله تعالى. ونحن اليوم في باب بناء البيت الحرام، في موضوع بناء البيت الحرام. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: بناء البيت الحرام، kujengwa البيت الحرام, nyumba tukufu, kujengwa nyumba tukufu Al-Kaaba. ولما بلغت سنه صلى الله عليه وسلم 35 سنة, wakati ulipofikia umri wake Mtume sallallahu alayhi wasallama miaka 35, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotimiza miaka 35, jaa sailun jarifun, ulikuja mumbu wenye kusomba kila kitu. Ndio jarif. Mumbu ni maji ya mvua mengi, mafuriko yale yanayopita katika mapito ya mvua au mifereji ile ya mvua. Walikuja mafuriko, sailun jarifun. Jarif maana yake yenye kusomba kila kitu. Walikuja mumbu wenye kusomba kila kitu. Fasadaa judran alka'bati, ukazipasua kuta za Kaaba. Yale maji yalipokuja yakapasua zile kuta za Kaaba. Baada tauhiniha, baada ya kunyongeshwa kwake, baada tauhiniha, baada ya kunyongeshwa kwake, yani kufanywa nyonge, min hariqin, kwa sababu ya kuungua moto, kana asabaha qablu, min hariqin, kutokana na kuungua moto ambako kana asabaha, kulikuwa kumeipata hiyo Alkaaba, min qablu, hapo zamani kulitokea moto ukaunguza Alkaaba, kwa ule moto ukawa umeathiri zile kuta zikawa zina dhaifu. Sasa ilipokuja sailun jarif, mafuriko yale maji ya mvua yenye kukomba yenye kuzoa kila kitu, ukaja ukaharibu ule ukuta au zile kuta za Kaaba, ukapasua. Faaradat Quraishun hadmaha, wakataka Makureishi kuivunja Alkaaba, liyarfauha yusaqifuha, ili wainyanyue na waiezeke. Kwamba tuivunje hii tuinyanyue iwe juu alafu tuiezeke. Fa innaha kanat radina. Tafsira vina mufradat, maneno magumu magumu, kwa hiyo watakiwa muyadhibiti. Fa innaha kanat radina, kwa sababu ilikuwa hiyo Alkaaba ni yenye kujengwa kwa mawe, mawe makubwa yale, radina na radima. Innaha kanat radima, ni yenye kujengwa kwa mawe, mawe makubwa yale. Fauqa alqama, juu ya kimo ya pima ya mtu, fauqa alqama. Fajtamaat qabailuhum lidhalik, yakakusanyika makabila yao kwa ajili ya hilo, makabila ya Makureishi au makabila ya Waarabu. Walakinnahum habu hadmaha, lakini wao waliogopa kuivunja hiyo Kaaba.
Limakaniha fi qulubihim, kwa sababu ile nafasi yake katika nyoyo zao. Ilikuwa ni sehemu wanaiheshimu sana. Tutavunja, tutaanzia wapi? Tutavunjaje nyumba kama hii? Makuraishi walikuwa wakiadhimisha nyumba, bali Waarabu walikuwa wakiadhimisha nyumba hii na kuitukuza. Faqala lahum al-Walid ibn al-Mughira, akawaambia wao al-Walid ibn al-Mughira babake Khalid, aturiduna bihadmiha al-islaha am al-isaa? Aturiduna, je mnataka, bihadmiha, kwa kuivunja hiyo al-Kaaba, al-islaha au al-isaa, mnataka kutengeneza au mnataka kuharibu? Lengo lenu la kutaka kuivunja hii al-Kaaba ni kuitengeneza vizuri au kutaka kuiharibu? Faqalu bal al-islah, wakasema hapana, bali tunakusudia kutengeneza vizuri. Qala inna Allaha la yuhliki almuslihin, akasema hakika Allah hawaangamizi hata waangamiza wenye kufanya wema. Wa sharaa yahdim, akaingilia anavunja yeye, ikawa anaanza kuvunja yeye sasa. Amesema maneno haya alafu akaanza kuivunja ile Kaaba. Fatabi'uhu, wakamfuata yeye, wahadamu, na wakaivunja, hatta wasalu ila asasi Ismaila, mpaka walipofikia kwenye msingi wa Ismail, ule msingi ule uliowekwa na Ismail alayhi salatu wassalam. Katika taaliq ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala asema hadhihi aljumla aturiduna bihadmiha alislah am alisaa, jumla hii anasema yambaghi an takuna mizana, natakikana iwe ni mizani, ni kipimo, likulli ma yatahayabu linsanu min fi'lihi, kwa kila lile ambalo anaogopa mwanadamu kulifanya, aogopa kufanya, sio? Fayuqalu aturidu alislaha am alisaa, taambiwa wewe wataka kutengeneza au kuharibu, kufanya vibaya. Faidha qala ana uridu alislah, akisema mimi nakusudia islah, yani kutengeneza, qulna la ba'sa, tunamwambia hapana vibaya. Mithalu dhalika an yamrada ba'irun laka fatakwihi au fatakwiyahu, sawa sawa, fatukawiyahu pia, kawa yukawi kaya, ukamfanyia kai. Mfano ameumwa, ameugua ngamia wako, ukamchoma kwa kumchoma, kawa dawa yake sasa ni kumchoma. Fahal aradta alislaha am alisaa, je, umekusudia wewe kufanya uzuri, kutengeneza au kuharibu? Mfano mwingine pia mtu kumpasua mgonjwa mathalan tumbo lake au mahali gani katika mwili wake, mbavu yake, wamfanyia operation, lengo lako ni kumharibu au kumfanyia dawa? Sema lengo langu ni kumtibu, basi. Wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, Allah subhanahu wa ta'ala anamjua vizuri yule mwenye kufanya uharibifu na yule mwenye kufanya wema. Kwa hiyo kama jambo ni jambo la kheri kama hilo, basi wewe liendee jambo hilo wala usiogope. Tayib. Haya, anasema wa hunaka wajadu sihafan, na huko katika asasi Ismaili walikuta vibao, nukisha fiha kathirun min alhikam, vilivyonakishiwa humo hikami nyingi, mengi katika mambo ya hikma. Ala adati man, juu ya kaida au kawaida ya wale ambao yadhauna asasa bina'in shahiri, wanaweka msingi wa jengo lililo mashuhuri, liyakuna tadhkiratan lilmutaakhirin bi'amali almutaqaddimin, ili iwe ni kumbukumbu kwa wenye kuja nyuma kwa kazi iliyofanywa na waliotangulia, ili wataokuja baadaye waone waliowatangulia wamefanya kazi gani. Thumma ibtada'u fil bina'i, kisha wakaanza kujenga. Wa a'addu lidhalika nafaqatan, na wakaandaa kwa ajili ya hilo posho, wakaandaa posho maalum.
Kwa ajili ya ujenzi. Laisa fiha mahru baghiyin, hakuna ndani yake mahari au malipo ya mwanamke malaya. Maana baghi ndio hivyo, yani mtu afanya kazi mwanamke anakwenda kuzini, analipwa pesa, alafu ile posho yake alete jengo al-Kaaba. La, hiyo mahari hiyo si hatuitaki, kaa nayo mwenyewe. Yani posho hiyo hatuitaki sisi, maharu baghi. Kadhalika wala bai'u riba, na hakuna ndani yake vile vile biashara ya riba. Kama wewe ulifanya biashara ya riba, basi pesa zako au posho yako ukaa nayo mwenyewe, usilete katika ujenzi wa Kaaba. Wala kamali tayyib. وجعل الأشراف من قريش يحملون الحجارة على أعناقهم، na wakawa watukufu katika Makuraish wanabeba mawe juu ya shingo zao, yani wanabeba mawe na wao. Wakana al-Abbas wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi man yahmilun, na akawa Abbas na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ni katika wale wanaobeba mawe. Wakana alladhi yali albinaa, wakana alladhi yali albinaa najjarun rumiyun, na alikuwa yule ambaye anatawalia anasimamia ujenzi ni mkandarasi wa Kirumi, ismuhu Baqum, jina lake kiitwa Baqum. Waqad khassasa likulli ruknin jama'atan min al'udhamai, na alilihusisha kwa kila kona kundi katika watu watukufu. Yanquluna ilayhi alhijara, wanahamisha wanagurisha kwenda kwenye kona hiyo mawe. Yani nyinyi watu fulani na fulani, mabwana wakubwa nyinyi mtashirikiana na hawa, kona yenu ni hii, na nyinyi na nyinyi watu kabila fulani, watu hivyo hivyo, akawagawa namna hiyo. Waqad dhaqat bihim an-nafaqatu at-tayyibatu an itmamihi, na ilikuwa finyu kwa wao ile posho ya halali kutimiza ujenzi au kuitimiza hiyo albaiti alharam. Ile posho aliyokuwa nayo ikawa haikidhi kuijenga Kaaba yote. Ala qawaidi Ismaila, juu ya misingi ya Ismail. Fa akhraju minha alhijra, wakatoa kuitoa katika hiyo Alkaaba hijri Ismail, wakasema hii tusijenge huku. Wabanau alayhi jidaran qasira, na wakajenga juu yake ukuta mfupi. Mpaka sasa huko Alkaaba iko hivyo hivyo, kuna kipande kina ukuta, ni sehemu katika Alkaaba, lakini Makureishi walipojenga walijenga kipande kile tu cha muraba, hiki kipande kilichobakia kilizungushiwa ukuta. Mpaka leo hali iko hivyo hivyo. Ukifika katika Alkaaba utaona vile vile. Alamatan ala annahu min Alkaaba, kwa kuweka alama ya kwamba hiyo hijri ni katika Alkaaba. Walamma tamma albinau 18 dhira'an, wakati ilipotimia jengo dhiraa 18. Alkaaba ina urefu takriban mita 10 na ngapi, 12, 10 na ngapi, unasemaje? Tafika mita 12 kama ametaja, lakini nakumbuka hivyo mita 15 ni urefu wake, na kuta zake zina urefu wa mita 10 kwa mita 10, ina urefu wa mita 15, umezidisha mara mbili yake. Zida bihaithu zida fihi an aslihi, kwa kiasi ambacho kumezidishwa katika hiyo albayt zaidi ya asili yake tisata adhru'in, dhiraa 9. Wa rufi'a albabu anil ardi, na ulinyanyuliwa mlango kuepushwa na ardhi, lakini mlango ulikuwa uko chini zamani, sasa wao wakaunyanyua juu. Bihaithu la yus'adu ilayhi illa bidurjin, kwa kiasi ambacho hauwezi kupandwa kuuendea mlango huo ila kwa ngazi au kwa vidato, pia naweza kusema bidurj. Pia mlango nao Wakaunyanyua kiasi cha mita 2 urefu wake, mita 2 na zaidi kidogo, urefu wa kizingiti cha mlango. Kizingiti cha mlango, mlango unaanza baada ya mita 2. Haya, mita 2 ni kama urefu nani? Kuna anayefika mita 2. Naam, yani mlango ni mrefu kwa juu kwa sababu mpaka usinyoshe mkono hivi. Sawa, ni mita 2 hizo au zaidi. Sana futi kama ngapi? Naam, ukinyosha mkono utagusa mlango pale kwenye kizingiti. Multazam. Haya, aradu wada alhajar alaswad mawdi'ah, walikusudia walitaka kuweka alhajar alaswad. Aradu wada alhajar alaswad mawdi'ah, walitaka kuliweka jiwe jeusi mahala pake. Fakhtalafa ashrafuhum fi man yadha'uhu, wakakhtalifiana wale watukufu wao kuhusu ni nani atakayeliweka. Na kusema utamtafuta mgeni rasmi aje pale, aje afungue Alkaaba, aweke jiwe la msingi, nani? Na wao ndio watukufu na mabwana wakubwa. Sasa na kila kabila linataka, na kila ukoo unataka sharafu. Sasa achaguliwe nani katika ukoo wetu? Jambo hili lileta shida kama anavyoeleza. Watanafasu fi dhalika, na wakashindana katika hilo, hatta kadat tashibu bainahum narul harb, mpaka ulikurubia kuwaka baina yao moto wa vita. Ikawa kuna baadhi ya makabila, yani baadhi ya watu tayari washatoka wamekula kiapo, sisi na nyinyi tutashirikiana katika vita kuwapiga watu fulani, tusikubali. Likatolewa beseni lina damu, watu wengine wakatia mikono wakale kiapo pale kwamba tutakufa hapa, kufa kupona, kupigana, lakini haturuhusu watu. Tayari wengine washachukua silaha zao, vita vianze, hawataki kuchezewa, waache kwamba mtu fulani au watu fulani wao ndio waachiwe waweke Hajarul Aswad, hilo jambo haliwezekani. Wadama bainahum alkhisamu arba'a layali, na ukadumu baina yao hasama, ugomvi huu. Wadama bainahum hadha alkhisam, na ukadumu baina yao ugomvi huu arba'a layali, siku nne. Wakana asanna rajulin, itakuwa ndio hivyo. Wakana sawa sawa, kama ilikuwa asannu ungekuwa ukabadilisha kwa haraka ikawa ni bora zaidi. Wakana asanna rajulin fi Quraish idhaka Abu Umayyah ibn al-Mughira al-Makhzumi, yani takdiri yake wakana Abu Umayyah ibn al-Mughira al-Makhzumi asanna rajulin fi Quraish idhaka, na alikuwa Abu Umayya ibn al-Mughira al-Makhzumi ndiye mwenye umri mkubwa zaidi katika Makuraishi, umri mkubwa zaidi kwa watu katika Makuraishi kwa wakati huo. Wazee katika wazee wa Quraishi, mzee wao hasa alikuwa ni Abu Umayya ibn al-Mughira, ammu Khalid ibn al-Walid, ammi yake Khalid ibn al-Walid, ammi yake Khalid ibn al-Walid ndio mzee kuliko wa Quraishi wote waliokuwa pale. Faqala lahum, akawaambia wao, ya qaum, enyi jamaa zangu, ya qaum, sawa, ya qaumi, tusije kasra tutie dhamma, sisikii yote nakubali. Ya qaumi, enyi jamaa zangu, kasra kuonyesha kwamba kuna ya mutakallim mahdhufa wal kasra dalilun alaiha. Enyi jamaa zangu, kama idh qala Musa liqaumihi ya qaumi au ya qaumu, Na udkhulu al-ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum. La takhtalifu, msikhtalifiane. Wahakimu bainakum man tardawna bihukmihi, namfanyeni hakimu baina yenu. Wahakimu, namfanyeni hakimu bainakum, baina yenu, man, yule ambaye tardawna bihukmihi, mtairidhia hukumu yake. Faqalu, wakasema, nakilu al-amra liawwali dakhilin, tutaliegemeza jambo. Nakilu al-amra, tutaliegemeza jambo, liawwali dakhilin, kwa wa mwanzo mwenye kuingia msikitini. Yani sisi tuko hapa msikitini, wa kwanza katika ambaye hayuko, wa kwanza atakayeingia hapa msikitini huyo ndiye atakayekuwa hakimu wetu. Fakana hadha ad-dakhil huwa al-amin al-ma'mun alayhi salatu wassalam, akawa huyu wa kwanza, akawa huyu mwenye kuingia ni yule al-amin, aliyekuwa amin, muaminifu, mwenye kuaminiwa, sallallahu alayhi wasallam. Mara akaingia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hana habari yoyote, akaingia tu. Fatma anna aljami'u lah, wakatulizana wote kwa ajili yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lima yahidunahu fihi, kwa lile ambalo umemzoea yeye, min al-amana, umezoea ndani yake katika uaminifu, wa sidqi alhadithi, na ukweli wa mazungumzo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkweli. Waqalu, wakasema, hadha al-aminu radinahu, huyu muaminifu tumemridhia. Hadha Muhammadu, huyu ni Muhammad. Liannahum kanu yatahakamuna ilayhi, kwa sababu wao walikuwa wakihukumiana kwake. Idhak, kwa wakati huo, la yudari wala yumari, alikuwa hafanyi upole, yani kumfanyia mjinga, atakufanya ujinga, wala yumari, wala habishani na mtu. Nikisema la yudari kwa maana hajifanyi kujua, lakini mudara ni kufanya upole katika baadhi ya mambo. Sasa ule upole ukuweka katika mahali ambapo si pake, alikuwa hafanyi hivyo. Upole ukiwekwa mahala pake sawa. Sasa ilikuwa hamfanyii upole jahil katika anapotaka kupotosha haki, na wala alikuwa habishani. Lakini pia la yudari, hajifanyi kujua, wala yumari, wala habishani na mtu. Falamma akhbaruhu alkhabar, wakati walipomweleza habari hiyo kwamba bwana, sisi tumekaa tukafikiria hivi na jambo limekuwa hivi, lakini sasa wewe baada ya kuwa tumehukumu hili kwamba wa kwanza atakayeingia msikitini ndiye awe hakimu, kaingia wewe, kwa hiyo wewe ndiye utakayekuwa hakimu katika hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akatumia hikma kubwa baina yao, akalituliza jambo zaidi. Asema basata ridaahu, alikunjua lile shali lake, shali ile nguo ya kujiambika wanaita nguo ya juu. Watu walikuwa wakivaa mashuka zamani, akivaa izar na akivaa rida. Rida ni ile nguo ya kujifunika juu au kujiambika. Shuka lake akalikunjua. Waqala litakhudh kullu qabilatin, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nalichukue nikamate kila kabila, binahiyatin min athawbi, ncha ya nguo. Kila watu wa kabila kiongozi mmoja aje ashike ncha katika nguo. Thumma wadaa fihi alhajar, kisha akaliweka katika nguo hiyo lile hajar, hajar al-aswad. Wa amarahum biraf'ihi, na akawaamrisha wao walinyanyue, hatta intahau ila mawdhi'ihi, mpaka walipokomea kwenye mahala pake. Fa akhadhahu, akalichukua yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa wada'ahu fihi, na akaliweka mahali hapo. Kwa wakanyanyua kwa pamoja, ilipofika mahala pake sasa akalichukua yeye akaliweka pale. Hapa anasema alhadithu akhrajahu Ahmad fi musnadihi. Wa hakadha intahat hadhihi almushkila, na kama hivi ulikwisha mushkila huu, ulifika ukomo mushkila huu, tatizo hili liliisha. Allati, tatizo ambalo, mushkila ambao, kathiran ma yakunu amthaluha, mara nyingi unakuwa mfano wake, sababan fi intishari alharbi hailatin baina alarab, ni sababu ya kuenea vita vyenye kutisha baina ya Waarabu.
Jambo kama hili ni katika mambo ambayo yanasababisha vita vikubwa vya kuuana watu kwa muda mrefu, watu wengi, na vita vikaangamiza watu kwa muda mrefu. Mara nyingi matukio kama haya yanasababisha vita, na hili pengine lingesababisha vita vya miaka 40 au 30, watu wapigana tu, huyu akauliwa, mara kalipizwa yule, mara mambo heshi, miaka 40, vizazi vyaondoka, watu walipiziana visasi tu. Wakumbuka siku ile, mtu amkumbushe fulani alifanya hivi, basi vita viendelee, wanakumbushana. Walikuwa wakipenda sana vita. Sasa jambo hili Allah tabaraka wa taala akalimaliza hivi, allati kathiran ma, mushkila ambao ulikuwa mara nyingi, ma yakunu, mara nyingi unakuwa amthaluha, mfano wake, sababan fi intishari hurubi hailatin baina al-arab, ni sababu ya kuenea vita vyenye kutisha baina ya Waarabu. Laula an yamunna Allahu alaihim, lau si kwamba amewaneemesha Allah juu yao, biaqilin, kwa mtu mwenye akili, mithli Abi Umayyata, mfano wa huyu Abu Umayya ibn al-Mughira ammi yake Khalid, yurshiduhum ila alkhairi, ambaye anawaongoza katika khairi, wa hakimin, na kuwaneemesha wao kwa mtu mwenye hikma, mfano mithli rasuli sallallahu alaihi wasallam, mfano wa mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqdi bainahum bima yurdi jami'ahum, atakayehukumu baina yao kwa lile ambalo litawaridhisha wote. Wala yustaghrabu min quraish tanafusuhum hadha, wala halioni geni, wala yustaghrabu, wala halioni geni min quraish, kama quraish tanafusuhum hadha, kushindana kwao huku, lianna albayta qiblatu alarabi, kwa sababu hii alkaaba hii nyumba hii ni qibla cha Waarabu, wa kaabatuhum, ndio alkaaba yao, allati ambayo yahujuna ilaiha, wakihiji kuelekea katika, wakikusudia kwa ibada, walikuwa wakifanya haji wao. Fakullu amalin fihi adhimun, kila amali ambayo katika nyumba hiyo ni kubwa, bihi alfakhru, kuna ndani yake kwa sababu hiyo kuna fakhri, wasiyada, na ubwana. Amali yoyote itakayofanyika pale basi itakuwa ni amal jalil adhim. Wa huwa awwalu baitin wudi'a lilibada, nayo ndiyo nyumba ya kwanza iliyowekwa, iliyoasisiwa kwa ajili ya ibada, bishahadati alquran alkarim, kwa ushahidi wa Qur'ani tukufu. Qala ta'ala fi surati Ali Imran, amesema Allah aliyekuwa ametukuka katika surat Ali Imran, inna awwala baitin wudi'a linnas, hakika nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya ibada ya watu, lalladhi bibakkata, ni ile ambayo iko Makka, mubarakan, hali ya kuwa nyumba hiyo ni yenye kubarikiwa, wa hudan lilalamin, na ni mwongozo kwa walimwengu. Fihi, kuna ndani yake katika nyumba hiyo, ayatun bayinatun, alama nyingi zilizo wazi wazi. Maqamu Ibrahim, katika alama hizo ni mahali pa kusimama Ibrahim, pana maqamu ya Ibrahim. Waman dakhalahu, na yoyote atakayeingia nyumba hiyo, kana amina, mpeni amani. Faaminuhu, mpeni amani. Kana amina, na kuwa ni mwenye amani, kwa maana kwamba mpeni amani. Wa kana yali amrahu ba'da waladi Ismaila, na alikuwa analitawalia jambo lake, yani anaisimamia ile albayt baada ya watoto wa Ismail, qabilatu Jurhum, kabila la Jurhum. Falamma baghaw, wakati walipoasi, wadhalamu man dakhala Makkah, na wakawadhulumu wanaoingia Makka, ijtama'at alaihim Khuza'atun, walikusanyika dhidi yao kabila la Khuzaa. Ijtama'at alaihim Khuza'atu, lilikusanyika juu dhidi yao kabila la Khuzaa. Wa ajlawhum anil baiti, na wakawafukuza katika Alkaaba, wakawatolea mbali katika Alkaaba. Wa waliyatuhu Khuzaa'atu hina min ad-dahr, na wakaitawalia nyumba hiyo kabila la Khuzaa sehemu kitambo katika zama, kwa wakati fulani wakawa wanaosimamia, lakini sasa ikawa wao wanasimamia, lakini wakati ule Qusay bin Kilab akawa amejichukulia sifa nyingi nzuri nzuri, akawa ndiye mtukufu kwao, pamoja na kwamba si katika wale. Kwa hiyo wale nao jambo lilipoisha, jambo lile likahama kwa Qusay. Thumma akhadhathu minhum Quraish, kisha wakalichukua jambo hilo kutoka kwao hao Khuzaa Quraish, fi ahdi Qusay ibn Kilab, katika zama za Qusay ibn Kilab, Kilab ibn Murra, sio? Wabisababihi aminu fi biladihim, na kwa sababu yake wakapata amani katika miji yao. Fakanat qabailu al-arabi, yalikuwa makabila ya Waarabu, tahabuhum, yanawaogopa wao. Wa idha ihtamu bihi kana hisnan amina, na wanapojihami nayo, wa idha ihtamu bihi, na wanapojihami nayo nyumba al-Kaaba, kana hisnan amina, inakuwa Baiti al-Haram, al-Baitu al-Haram ni ngome yenye amani, min i'tidai al-aadin, kutokana na uadui wenye kufanya uadui. Wamtanna Allahu alaihim bidhalika fi tanzilihi, na amejinasibishia neema kwao Allah kwa hilo katika uteremsho wake. Wamtanna Allahu alaihim, na amejinasibishia neema kwao, bidhalika, kwa hilo, fi tanzilihi, katika uteremsho wake. Faqala, akasema, awalam yarau, hivi hawaoni hawa makureishi, hawa washirikina wa Makka, anna, kwamba sisi ja'alna haraman amina, tumeifanya haram ni yenye amani, tumeifanya kuwa ni haramu yenye amani. Wayutakhatafu nnasu min hawlihim, na hali ya kuwa wanabokorwa watu pembezoni mwao. Huko nje ya haram ni uharamia tunaofanyika huko, huwezi kuvuka ukatembea kilomita 30 hujanyang'anywa vitu vyako. Upite katika miji ya Waarabu, una msafara wako, una ngamia, lazima utauawa wewe au utafanywa mtumwa. Annasu yatakhatafuna min hawlihim, lakini ukiingia Maka uko amani kabisa. Awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yutakhatafu an-nasu min hawlihim, hivi hawaoni kwamba tumeijalia kuwa ni haram yenye amani na hali ya kuwa wanabokorwa watu pambizoni mwao, katika suratul Ankabut. Falyuadhdhin almuadhdhin. Naam. Tosha. Sijakuelewa. Inna awwala baitin wudi'a linnas, hakika nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya ibada au iliyowekwa kwa watu kwa ajili ya ibada, lalladhi bibakkata, ni ile ambayo iko Makka. Bakka kwa maana katika majina ya Makka vile vile, kama inavyoitwa Bakka, Makka, Arudh na mengineyo. Mubarakan, hali ya kuwa ni yenye kubarikiwa, wa hudan lilalamin, na hali ya kuwa ni uongofu kwa walimwengu. Fihi, kuna ndani yake katika nyumba hiyo, ayatun bayinat, alama nyingi zilizo wazi wazi, zilizo dhahir. Maqamu Ibrahim, na katika hizo alama ni maqamu Ibrahim, mahali aliposimama Ibrahim alayhi salatu wassalam. Waman dakhalahu, na yoyote atakayeingia hiyo haram hiyo Makka, kana amina, basi atakuwa ni mwenye amani, kwa maana aminuhu, mpeni amani. Habari kwa maana ya insha. Nena
Pia watu wanashubuha katika ujenzi wa misikiti, baadhi ya taasisi wengine wameweka jiwe jua la
Hajarul Aswad
kwa msingi huu kwamba wanukisha fiha kathiru min alhikam ala alami,
unakojua la msingi, lakini ilikuwa sio jiwe, ilikuwa ni sihafu imezihifadhiwa katika Al-Kaaba. Hiyo sihafu zimeweka vibao vimeandikwa, vimenakishiwa, kuna hikam.
pamoja kwamba liyakuna tadhkiratan, yani liamali almutaqaddimin.
Naam, hivyo vibao ndio vimeandikwa hizo hikma zenyewe kwa ajili ya kuwakumbusha watakaokuja nyuma, watakaokuja baadaye huku kwa amali waliotangulia. Havina munasaba wote na jiwe la msingi, havina munasaba wote. Naam.
Ibada au ni ada na
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga msikiti.
msikiti wa Madina weka jiwe la msingi, hakuwekwa jiwe la msingi, maswahaba wamejenga msikiti, imejengwa kila mahali. Haya ni mambo yamekuja baadaye, na ukiyatazama yako kisiasa zaidi, yako kisiasa zaidi. Naam.
Kwa nini kwenye mtakapotumia?
Alafu ile ilikuwa ni al-hajar al-aswad, sio jiwe la msingi, ni al-hajar al-aswad, na mpaka leo lipo. Na Mtume swalla salam akajenga msikiti wa Madina, hakuweka jiwe la msingi. Tuliyosoma imetosha au tuongeze? Tosha. Kitu cha msingi ni kuzingatia hayo yaliyosemwa, na ukitaka zaidi utahakiki. Ameandika hapo baadhi ya mambo, ameweka na marejeo kwa mahali pa kurejea kuhakiki zaidi, pamoja na kwamba habari nyingi katika habari za siyar na tarikhi kupata hasa matukio kamili kwa uhakika ni jambo lina ugumu kidogo. Lau ukitabik 100% habari hizo na kawali za muhadithin, utazikataa habari nyingi katika tarikhi na sira, yani kwa tafasili, si kwamba hakuna kabisa, la, kwa tafasili kwamba ilikuwa hivi, fulani akasema hivi, ikaenda hivi, fulani akafanya hivi. Kwa tafasili hizo mara nyingi habari zinakuwa ziko pungufu. Naam, nilikuwa sema
Katika maelezo inaonekana kwamba waliishiwa na nafaka kwa ile sharti hasa waliojiwekea kwamba
nafaka. Naam,
walivyoishiwa wakaitoa Hijri Ismail katika
katika ujenzi ikawa haimo.
haimo kwenye mbio.
Naam.
Kwa hiyo wakajenga juu yake ukuta ambao ni mfupi kwa ajili ya kuwa ni alama kwa nani? Kwa Alkaaba. Sasa ukizungumza hivyo, wanapozungumza katika sera kwamba wakati wa Ismaili ile sehemu ya Hijri ilikuwa nayo imenyanyuka
Naam, Al-Kaaba kwanza ilikuwa haiko katika shakli ya murabba, ilikuwa kama vile katika Hijri Ismail, duara, imejengwa kwa duara. Kwa ile nayo pia ni sehemu katika Al-Kaaba, haikuwa ndefu kama ilivyokuwa sasa, lakini ilikuwa ni sehemu katika Al-Kaaba. Alafu ilipokuja katika wakati wa Abdullah ibn Zubair ilipoiteka Makka, akaijenga ile kama vile ilivyokuwa wakati wa Ismail,
ambayo kwa
ina duara yote kaijenga. Walipokuja Bani Umayya katika wakati wa Yazid, alipokuja Hajjaj ibn Yusuf Makka kwa ajili ya kuikomboa kuitoa kwa Abdullah ibn Zubair, na kweli akauliwa Abdullah ibn Zubair pale, akaivunja ile Kaaba, akairudisha vile vile alivyojenga Makureshi
sura ile ya
ambayo iko sasa. Hajjaj bin Yusuf alikaivunja ile Kaaba, sababu ilivunjwa kabla hapo kwa minjaniki, ukawa wanapiga mawe mazito kama mizinga hivi, tero, ikapigwa ile kwa minjaniki, kuta zikapasuka pasuka mpaka alipouliwa Abdullah bin Zubair, wakaichukua Makka, ikawa iko chini tena Bani Umayya, ilibidi waivunje, alafu wakairudisha vile vile kwa inadi tu, wakairudisha vile vile alivyojenga Makureshi. Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fathu Makka alitamani lau kama angeijenga katika misingi ya Ibrahim au misingi ya Ismail, laula qaumuki hadithu ahdin bil jahiliya, amwambia Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, lau kama sio jamaa zako ni wageni kwa zama kutoka kwenye ujahilia, basi ningeivunja hii Alkaaba na nikaijenga juu ya kawaid, misingi ya Ibrahim. Alitamani hilo, lakini hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Abdullah ibn Zubair akaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani kuijenga Alkaaba vile ilivyokuwa mwanzo, ngoja niijenge, akaijenga.
Kipindi chake kile ikawa hivyo, lakini ilipokuja kutekwa na yeye kuondolewa pale na kuuliwa, wakaja wakajenga vile vile walivyojenga Makureishi. Sasa kwa watu haina haja tena kuvunjwa, si mahali pa kuchezea tena kwamba huyu akija avunje ajenge upya, ule akija avunje, la, basi kata vile vile. Bila shaka nilikuwa na mlango miwili, kuna mlango wa kuingia na mlango wa kutoka. Haikuwa vile
Hijri naye pia
mpaka sasa hivi mtu au akakanyaga katika ufinga ule, sio
kwa ndani asizungumze.
akikanyaga katika ule ufinga wake atakuwa haiko katika tawafu, umetoka, au akikatiza pale katikati. Nasallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.